Basi naomba kila mtu afumbe macho ndani ya dakika moja, mshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba uketie mahali patakatifu palipoinuka. Angalia hili ambalo umeliweza kulitengeneza siku ya leo, limeweza kufanikiwa kwa damu yako Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiye ambaye umetuanzisha jambo hili, na wewe ndiye ambaye umeweza kutulinda, na wewe ndiye ambaye umetupa kibali kwa ajili ya kuhitimisha jambo hili tukiwa salama. Nalirudisha kundi hili mikononi mwako. Kila mtu anapotoka hapa, anapoenda kwenye majumba yake, akafanyike kuwa baraka. Na hiki kitu ambacho kimeweza kufanyika hapa ni somo la kiroho, ni kitu ambacho kinaganga moyo wa mtu, ukamgusa na kumbariki mtu kwa nafasi yake, kila mmoja mmoja kwa imani yake, na akajue kuwa hiki kitu kilichofanyika hapa ni kitu ambacho kinatoka juu mbinguni. Mahali uketie palipoinuka, Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nashusha uwepo wako hapa. Tunairisha kongamano hili, lakini liwe ni chanzo cha kongamano lingine. Endelea kutubariki, endelea kututakasa, endelea kushusha uweza, endelea kutupa nguvu, endelea kutupa hekima, endelea kutupa amani, endelea kutupa uweza ambao utakuwa ni wa Roho Mtakatifu mwana wa Mungu aliye hai, ambapo haya majukumu yanahitaji kifedha, haya majukumu yanahitaji kuwa na watu ambao wanaweza wakatushika mkono, haya majukumu yanahitaji watu ambao wenye upendo, haya majukumu yanahitaji watu wenye wito, haya majukumu ya kuangaza na kuangalia watoto ambao wamepotea katika ulimwengu wa roho, wako kimwili, tunahitaji kuwaokoa. Huenda wamezaliwa na watu ambao wako kimwili, hawajazaliwa na watu ambao wako kiroho. Leo nimesimama mbele zao hapa kwa ajili ya kuhakikisha kazi yako Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai inashikamanika pamoja na uwezo wao. Naomba Roho wa Mungu ukapate kunisaidia kama nilivyo hapa mbele za hawa. Naomba ukapate kunisaidia nikapate kuishi nao kiroho, nikapate kutenda yale ambayo yatakuwa ni makusudi yako. Naomba Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai uketie mahali palipoinuka. Sasa ninakuomba ukapate kutusaidia na kutupa kibali. Tunapingana na watu ambao wako kimwili, ambao wanasababisha majanga haya. Sisi ambao tuko kiroho, naomba ukapate kutupa msaada mkubwa wa maarifa ili tuliishi tuweze kulitendea haki, na watoto mtaani wapate kutokomeka, na watoto mtaani wapate kuondoka kwa jina, wapate kutusaidia na kutufanya kuwa watu ni waaminifu, ukapate kutufanya kuwa watu ambao tutakuwa na uwezo wa kulistahimili hili swala. Angalia Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumepata mgeni rasmi ambaye ni kiongozi wetu, ambaye atawakilisha katika ngazi za juu, naye atatushika mkono, na ambao wako ngazi za juu nao watatushika mkono. Naomba kila mtu kwa nafasi yake kulingana na renki yake ya kiuchumi, atakayeguswa juu ya hili, naomba akatushike mkono, akafanyike kuwa baraka juu ya kundi hili, maana wewe ulisema hakuna kiumbe chako kitakachoweza kupotea mikononi mwako. Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uketie mahali palipoinuka, ninakuleta mbele za hawa watu, naomba ukapate kutusaidia na utume malaika wako watusaidie, watushike mkono tunapoanguka tukaamke katika jina lako Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliyeanzisha hili ninamsimika kwa damu yako Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukampe afya njema, ukamwezesha kuishi vizuri na mume wake, ukamwezesha kuishi vizuri na familia yake, ukamwezesha kuishi vizuri na ukoo wake, ukamwezesha kuishi vizuri pamoja na wote ambao anatarajia kuwa wanaweza wakatusaidia tukapata kulitenda hili, kwa sababu ni kusudi lako Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wako wenye uwezo hawajaweza kufanya hili, lakini kwa nini sisi Baba tumethubutu? Hatuna uwezo, hatuna kipato, lakini tunaomba watu wenye uwezo na kipato wakapate kuliona hili kwa jicho la tatu, wakapate kutushika mkono. Sisi ni wana wako, tunashirikiana na wewe kuhakikisha hali ya tabia ya nchi inaendelea kuwa mikononi mwetu tukiwa salama. Naomba katika jina lako Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni kwa jina lako Bwana Yesu Kristo, wewe ndiye ambaye unaweza, wewe ndiye kimbilio na wewe ndio kila kitu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kila mmoja kwa imani yake aseme amen.